Na huyu msimuone alivyo huyu, ni mchawi mkubwa sana huyu hapa. Msimuone alivyo huyu ni adui. Ni adui mkubwa sana huyu hapa.
Sijafanya, ila kama kuna mtu amenipaka uchafu huu niwe hivyo, sijawahi chukua hela nikaenda moja mbili tatu nikaenda kuchukua uchawi, sijawahi.
Wakizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji hicho Juni 20 mwaka 2024, baadhi ya wananchi wamesema kuwa kumekuwa na matukio ya watu kuumwa pamoja na vifo vinavyotokea katika mazingira ya kutatanisha, hali inayopelekea baadhi ya vijana kuhama kijiji na kwenda kuishi katika maeneo mengine na kusababisha nguvu kazi kupungua. Wananchi hao wameelekeza tuhuma kwa baadhi ya wananchi wenzao kujihusisha na masuala ya ushirikina yanayodaiwa kusababisha vifo na magonjwa kwa baadhi ya wananchi, huku wakisema kuwa wataiomba serikali kuwaondoa kijijini hapo watuhumiwa wa ushirikina.
Biblia imeandikwa mwanamke mchawi sio wa kumwacha. Sasa huyu mwenzetu huyu anavyosemwa hivi, tunataka atakavyosimama hapa, mwanamke mchawi sio wa kumwacha. Atakavyosimama hapa, aanze na lile aliloenda kusema kwa kitongoji. Sisi tutamsamehe. Kama wa kumsamehe tutamsamehe.
Tu akawapeleke kule waishi maisha yao kawaida. Kwani tuishi na watu wenye shida hawa? Kwa sababu tukichukua maamuzi magumu, japokuwa serikali haiamini uchawi, tunaweza tukachukua maamuzi magumu. Watu wanakufa tu, unashangaa asubuhi mtu amekufa. Umefikiri kuna shida? Mtu tumezika, mtu amekufa, mtu amekufa kwa kusikitisha sana.
Ni saizi mimi ninavyojua Mungu mwenyewe ameamua kutenda kuonyesha tu hadharani. Maana toka nyuma tulikuwa tunateseka kama miaka 5 hivi watoto wanakufa, mara tupate shida, lakini unatibu unapona, cha kusema kinakuwa hakipo. Lakini pia tunamshukuru Mungu, maana Mungu ndio kila kitu. Ameamua kuyatoa haya hadharani ili yaonekane. Yalikuwa yanafanyika toka nyuma. Kama mimi hapa nimekaa miezi mwaka mmoja bila kuongea, nimekuwa bubu. Nimelikuwa nalala hadi makaburini. No. Lakini saizi ulivyokemea mwenyekiti kwamba uchawi kwamba upo na hawa watu wanaotenda hayo mambo wapo, tunaomba serikali tusaidie, hata kama haitambui uchawi kwamba haupo. Iyela tunateseka jamani, sisi wa Iyela tunateseka kama hivi vijana saizi. Tumeanza tunazaa watoto wanatokomea, wanagongwa na pikipiki. Mara saizi wengine wameondoka, unashangaa wapo huko wanakataa kurudi. Sasa tutaishi sisi wazee hadi lini? Tunaomba serikali tusaidie kwa hili.
Familia ya Domisiana Sanga imetajwa kwenye mkutano huo kwamba ipo katika mgogoro mkubwa ulioibuka baada ya kifo cha mmoja wa wanafamilia, huku tuhuma zikielekezwa kwa mmoja wao kuhusika katika kifo hicho. Hali hiyo imepelekea kukosekana kwa maelewano katika familia hiyo, ikielezwa kuwa mtuhumiwa Sonifeli Sanga alikubali kutoa ushirikiano, huku Asha Sanga hakuwa tayari kutoa ushirikiano wakati wa kushughulikia swala hilo, kama anavyoeleza Bwana Naumu Sanga aliyezungumza kwa niaba ya familia hiyo.
Nachokiomba ambacho nimetuma na familia ya mzee Domisiana Sanga kama Naumu, huyo mama naweza nikasema ni baba kwa sababu yeye amekuwa top kwenye familia yetu. Tunamuomba, familia inaomba asikanyage kabisa pale kwa sababu yeye ameamua kujitenga. Hilo la kwanza. La pili, asionekane kwenye mashamba ya mzee Domisiana Sanga kwa sababu ataweza kapata madhara kule, ikaonekana ni familia ya Domisiana Sanga amepatikana kule. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunamuomba kama yeye atakuwa na la kuongea mbele ya halaiki hii, kwa sababu sisi tumeshindwa, aongee kwa mara ya mwisho tumsikilize. Namshukuru sana mzee Sonifeli Sanga kwa sababu saizi ni mtakatifu mwenzetu, tupo pamoja, ni mtakatifu mwenzetu. Najua ataongea na yeye, nitamruhusu aongee kwa sababu yeye ni familia ya mzee Domisiana. Lakini mwenzetu Asha Domisiana Sanga imekuwa ni tabaka la kutengeneza uhasama mbaya hapa kijijini.
Na huyu msimuone alivyo huyu, ni mchawi mkubwa sana huyu hapa. Msimuone alivyo huyu ni adui. Ni adui mkubwa sana huyu hapa. Tumeenda, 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 lakini na 13 na 12,500 ameiacha. Alivyo huyu hapa mama, sijui kwa na mumuona alivyo pale alivyo. Hivi huyu mama hapa ana asili ya kubadilika kuwa simba, wakati mwingine anabadilika na kuwa kama mbwa. Haleluya. Nije kwa mnamwangalia alivyo. Kwa hiyo kitendo si yani hapa yani si yani nimeangalia mwenyewe. Nawaambia ukweli uliokuwepo. Mimi niseme ukweli. Ndiye niliyekuwa wa kwanza kwamba najua kama tumeingia upande wa nini, tunataka twende tukajisafishe. Nilikubali tujisafishe ili tuonekane, ili tupone, tuwe wazuri. Mimi hata hivyo ninashukuru sana.
Si, yani ninashukuru kwamba yule kijana aliyeongea kwamba jamani, hata mkihamisha mchawi atarudi. Kwa hiyo ule umati, mimi niko tayari hata muda huu hapa niko tayari. Yaani unajua sipendi kubaki ninasema sema mambo ambayo siyafahamu, na aliyenisababishia haya mambo yote ni huyu mama. Anafanya anafanya anafanya, akigonga ukuta ni sosi. Eti alitoka Utija anakuja pale Makaukiwa, mimi nikamnunulia soda nikaweka uchawi. Jamani, uchawi sio wa kuchezea. Yaani kunywa soda niweke uchawi, uchawi aanze kuutumia yeye, alinipa sosi. Yaani mimi nasema ukweli, Mungu anasikia haya ninayoongea. Huyu mama alivyoniharibu mimi, ameniharibu mno.
Neno la Mungu linasema dhambi zako, Nabii Isaya, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, ukiongea na Mungu ukatubu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Sasa tumwombe mhusika mbele ya mama wenzake hawa wenye uchungu wanaoenda leba, aje hapa atubu. Ingawa kutubu hatumuombi mtu, mtu ajitume mwenyewe, lakini kwa jinsi mkiona mwenzenu haelewi elewi, lazima kumshauri aje hapa atubu mbele zenu. Mungu hatashuka kumsikiliza hapa. Ninyi mnaomsikiliza ni wawakilishi wa Mungu. Mtasema kweli mwenzetu ametubu, na kina mama wenzake watasema sasa tunasema hivi na hivi na hivi. Ni hilo tunaomba aje atubu. Bwana Yesu apewe sifa.
Hata hivyo, Asha Sanga anayetuhumiwa kuhusika katika matukio ya ushirikina kijijini hapo amepata nafasi ya kuzungumza mbele ya wananchi kuhusu tuhuma zinazoelekezwa kwake.
Sijafanya, ila kama kuna mtu amenipaka uchafu huu niwe hivyo, sijawahi chukua hela nikaenda moja mbili tatu nikaenda kuchukua uchawi, sijawahi. Ila juzi waliposema ninakimbia, sikukimbia mimi. Ghafla wanakuja usiku saa 6, nikaamka nikakuta ninaomba, ninanena kumaliza kusema ninaangalia nikakuta wameondoka. Sasa la kwangu, kwa sababu hii kazi sikufanya, sielewi kama kuna mtu amenipaka uchafu. Nimelikumbuka aliposema Selengo, niko tayari aje mganga. Si anaona kama nimechukua hela nimeenda kuchukua, atasema. Kama nimebebeswa atasema. Aje mganga kwa leo, kwa sababu nimekuta uchafu unanijaa ambao sielewi. Ndio la kwangu. Aje mganga anione kama nilichukua hela nikaenda kuchukua, sitaonekana. Kama nimelisiwa nitaonekana. Hili ndio la kwangu. Silielewi kabisa, yani sijui kusema alikuwa analenga nini nini, sielewi. Tulikuwa tunasema kama tunapo hapa wanasema huyu anasema huyu anasema. Alitoka alikotoka akaja pale akawa anasema. Lakini mimi sio nilikuwa na lengo baya au nini. Kwanza nilikuwa sielewi. Ndio langu.
Mimi labda ndugu wananchi.
Na wenyewe alitangulia Mwasaya akawa anaongea. Tena nilipitia wapi kuchukua kuku. Akawa tu tunaongea, basi tukawa tunaongea tu. Tulikuwa yani tuseme akili hizi ziliruka. Ziliruka akili, tulikuwa tunaongea tu.
Labda ndugu wananchi.
Kweli nidanganyaje?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Ihela Bwana Huruma Sanga amewataka wananchi kuzingatia sheria za nchi wakati wa kushughulikia swala hilo ili waendelee kuishi kwa amani.
Asaini hapa. Lingine mama,